Yote ambaye ametendewa na Bwana ni kazi yake kuleta hapa. Na wewe ambaye uko nyumbani, kama umetendewa kitu, tuma message hapa. Namba ni 0643 60 58 79. Ni jambo jema kumshukuru Bwana. Mungu anatamani atukuzwe mbele ya watu. Mungu anatamani apewe sifa kwa yale aliyokutendea, na malaika wanafurahi sana jambo hilo. Karibu mama.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nimesimama hapa namtukuza Mungu na kumwaibisha shetani. Nilikuwa nikija hapa nilikuwa nikimwomba Mungu kwa ajili ya elimu ya mtoto wangu. Kwa kweli mtoto wangu ilifikia kufanya mitihani ya form 6 akashindwa kabisa kuandika. Yaani alishindwa kunyosha mkono aandike kabisa, yaani alishindwa kabisa. Akataka kumwambia msimamizi kwamba nimeshindwa ili amwambie afanye mwakani. Lakini mimi nilikuwa nikiendelea kuja hapa pia nikimshirikisha mtumishi na nikimwamini Mungu. Maana ile wiki kabla, wiki ya kwanza nataka kufanya mtihani kwanza akaumwa. Siku ya pili anataka kufanya mtihani mkono akashindwa kuonyesha kufanya mtihani. Nikawa naendelea kuja hapa maombi na kumwamini Mungu. Kwa hiyo ananiambia kwamba wakati wenzake wao wameshafanya peji 3, yeye hata moja hajamaliza, hata maswali matatu mawili hajamaliza, alishindwa kufanya kabisa. Amerudi akaniambia, mama, sijui, sijafanya mtihani kabisa, nimeshindwa. Nikamwambia kwamba mimi namwamini kwamba Mungu ninayemwabudu pia Mungu wa Shalom anaweza. Nikaendelea kumwamini Mungu na kutuma malaika akajaze ile mitihani aende akaifanye mitihani hiyo. Namshukuru Mungu, matokeo yamekuja, amepata division 1, malaika wamejaza ile mitihani alikuwa hajafanya kabisa.
Hallelujah.
Pia namtukuza Mungu maana pia uchumi wangu kwa kweli ulipigwa. Mtoto wangu akawa amefaulu mpaka sasa hivi natakiwa aende aombe apply kiki na nini, ilikuwa inatakiwa pesa kidogo, sio chini kama 70,000 80,000. Mpaka sasa hivi ikawa haijapatikana adu, kwa sababu akafaulu akasema akakamata hapa. Lakini bado namwamini Mungu, bado atafanya njia hiyo, ila itapatikana, mtoto wangu ataweza kuomba chuo na ataenda chuo.
Hallelujah.
Na kitu kingine namtukuza Mungu, nimekuwa niko hapa nikilala hapa kanisani nikimlilia Mungu watumishi wa Bwana. Nilikuwa nimetupiwa madeni, yani madeni mengi kwamba nilipangiwa kwenda kufilisiwa, lakini namwamini Mungu toka na shuhuda niliyosimama hapa namlilia Mungu kwamba Mungu afanye njia pasipo na njia, ili Mungu aniokoe na mabaya, inua hata watu wanaweza kunisaidia kwa ajili ya maisha yangu na watoto wangu.
Hallelujah. Hebu mshangilie Bwana. Anatenda, anakwenda kukamilisha. Mungu amemtendea kwa mtoto, lakini anakwambia bado kuna mambo ambayo hayajakamilika. Mungu anakamilisha. Hata kama bado havijawa, endelea kumshukuru Mungu, kuna kitu kinakwenda kukamilika. Kwenye message hapa, huyu ni Asma Saif anasema namshukuru Mungu amerejesha nguvu yangu ya maombi. Haleluya. Watu wako nyumbani wanatoa shuhuda zao pia. Haleluya. Karibu dada.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na mimi na kila sababu ya kumshukuru Mungu. Nina mengi sana ya kumshukuru Mungu, lakini namshukuru Mungu kwa kuniokoa na ajali siku ya Jumanne nikiwa nakuja Morning Glory. Nilipanda aisi ya kwanza nakuja Morning Glory, moyo ukakataa kabisa, nikashuka kwenye ile aisi. Nikapanda aisi nyingine. Nimefika maeneo ya pale Sheli ya Kwalala hapo, kama kuna watu wafahamu maeneo ya Kijenge. Nakuta ile ajali, ile aisi niliyopanda ilipata ajali. Mtu mmoja akawa amevunjika mguu. Nikaja nimeshuka maeneo ya TANESCO pale. Nilivyoshuka TANESCO, nataka kuvuka kwenye zebra nichukue toyo nije maeneo haya. Pale tena aisi nataka kuvuka barabara, aisi ikaja kasi kweli hadi watu waliokuwa wamesimama kwenye toyo wakajua kwamba tayari kuna majeruhi tunaenda kuchukua tupeleke hospitali. Kwa hiyo namshukuru Mungu ni aliniokoa kwa hiyo ajali.
Amenitendea, amenitendea, ametendea, amenitendea.
Amenitendea, amenitendea, Imanueli amenitendea.
Nani? Emmanuel. Amenitendea. Tusiwasahau na watu wa hewani. Mimi nawapenda sana watu wa hewani huko. Huyu anasema namshukuru Mungu nimepata mara dufu, nimekuwa mtu mwingine. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Na huyu mwingine anasema shalom, namshukuru Mungu, nilikuwa amenitendea.
Amen.
Nilikuwa sina hela, nikamwomba Mungu naye akanipa hela ya Shalom Partners, niliileta jana. Jina la Bwana lihimidiwe.
Amen.
Haleluya. Haya, na huyu mwingine, oh my God, leo ni leo. Namshukuru Mungu, mwaka jana mtoto wangu alikuwa wa GP katika watoto 454. Mwaka huu amekuwa wa pili, amenitendea mema. Ni Neema wa Olasite huyo. Huyu mwingine anasema namshukuru Mungu kaniwezesha, nimepata division 2 kwa form 6. Na huyu mwingine anasema shalom, naitwa Suzi, namshukuru Mungu sana, amenitendea mengi sana kiuchumi na kwenye familia yangu pia nimemuona Mungu. Haleluya.
Amen.
Karibu mzee.
Haleluya.
Amen.
Ninawapenda.
Amen.
Binafsi mimi namshukuru Mungu kwa mambo mengi tu. Ni labda nianze na ile ambalo nilikuwa nafanya kazi lakini sioni pesa. Unaona mtu anafanya kazi masaa karibu 24, nalala masaa labda matatu manne, lakini sioni pesa. Yaani nakusanya ila sioni pesa. Mpaka wakati mwingine nakosa hata shilingi 2000 ya mboga. Sasa nikawa najiuliza ni kitu gani hichi, nimelogwa au nimefanyeje? Basi mke wangu akaniambia, mume wangu, hii sio hali ya kawaida. Hebu jitahidi uhudhurie maombi ya asubuhi Shalom. Sasa kulingana na kazi saa nyingine naingia usiku, nasema nikienda Shalom nitalala. Wiki kama mbili zilizopita nikawa nahudhuria Shalom, nahudhuria Shalom. Nilimuona Mungu kwa jinsi ya ajabu kabisa.
Amen.
Yaani nilimuona Mungu mpaka nikakutana na pesa ambayo sikuwahi kulipwa.
Hallelujah.
Nikakutana mpaka na wateja wakawa wananilipa euro.
Euro. Hallelujah. Unaijua euro wewe?
Mimi mwenyewe nilikuwa sijawahi kugusa euro. Nimefanya kazi kwenye kampuni za utalii lakini sijawahi kukutana na euro. Lakini kwa jinsi Mungu alivyonikirimia nikapata mpaka na kitu ambacho sikuwahi kukishika. Mpaka ninapozungumza mahali hapa nimemuona Bwana. Nikifanya kazi sasa hivi naona pesa. Sikosi laki, sikosi kiasi fulani. Nimemwona Mungu kwa namna ya kipekee kabisa. Na jambo lingine namshukuru Mungu kwa sababu ya watoto wangu kwenye elimu. Na mtoto wa form 1 na mtoto wa form 2. Mwezi wa 6 walivyokuja matokeo yao, mmoja alikuja na division 2 ya 20 na mwenzake akaja na division 2 ya 19.
Hallelujah.
Ilikuwa ni wonderful. Nilimshangaa Mungu kwa sababu 19 na 20 na wako darasa moja. Nikasema hakika Mungu wewe ni Ebeneza. Ninajua mwezi wa 12 haitakuwa tu, itakuja division 1 1. Hallelujah.
Hallelujah.
Kwa hiyo ninamshukuru Mungu sana, na usifanye mchezo na haya maombi. Kwa kweli yanatenda.
Amen.
Yaani yanatenda kabisa. Na huku duniani sisi, kumbuka wewe umeokoka, hauna irizi. Wenzetu wanapambana na mairizi yao. Lakini wewe tunasuasua kumtafuta Mungu. Tumtafute Mungu kwa bidii, tutamwona.
Hallelujah. Amenitendea ite. Watu wa hewani wanasema, huyu anasema shalom mtumishi, namshukuru Mungu sana, nimepokea maradufu sana mwaka huu. Huyu anasema shalom kanisa, namshukuru Mungu kwa kumwepusha mdogo wangu na roho ya ukichaa. Pia na mimi nimerudishiwa nguvu yangu ya maombi. Haleluya. Adela anasema shalom mtumishi wa Mungu, nami namtukuza sana Mungu, amenitendea sana. Binti yangu alikuwa amemaliza chuo miaka 5 hajapewa ajira. Baada ya kusimama kwenye maombi Shalom, amepata ajira, akapewa mahali alipokuwa anataka. Mwingine amemaliza chuo, elimu yake ilikuwa na vita sana, lakini Bwana ametenda, jina lake libarikiwe.
Amen.
Fau anasema shalom, mimi namshukuru Mungu, toka jana nimetoka hapo kanisani, sijaumwa ugonjwa wa moyo wala sijabanwa kifua. Nakwambia mshangilie Bwana.
Haleluya. Mwingine anasema shalom watumishi wa Mungu, namshukuru Mungu sana, mtoto wangu amefaulu kidato cha sita kwa kiwango cha juu. Sifa na utukufu namrudishia Bwana.
Amen.
Namshukuru Mungu sana sana kuipeleka familia yangu viwango vya juu. Na huyo anamshukuru, anasema shalom, naitwa Tumaini, namshukuru Mungu amemponya mtoto wangu pia. Namshukuru Mungu sioti tena nikiota parachichi nikiokota maparachichi au nikiwa kijijini.
Amen.
Namwamini Mungu pia atanilipia madeni na ada za watoto. Haleluya. Nani tena anasema wote wamepata kazi. Ni watu gani huyu? Anasema mimi namshukuru Mungu, niliomba kazi kwa wadogo zangu watatu na mwanangu pia akapata kazi. Wote wamepata kazi. Ni laki huyo. Nakwambia hey, message zimejaa. Mungu anatukuzwa kila kona. Ehe.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Shalom.
Shalom.
Bwana Yesu asifiwe sana. Niko hapa kwa ajili ya kumtukuza Mungu aliye hai. Haleluya. Nina ushuhuda kwa ajili ya baba yangu mzazi. Alikuwa anaumwa na alikuwa anaumwa, hali yake ilikuwa mbaya sana. Alikuwa na tatizo kwenye eneo la koo. Kwenye eneo la koo la chakula kulikuwa kuna vidonda viliota, na alikuwa hana uwezo wa kula chakula chochote. Na pia ndani ya mwezi mzima aliishi bila kula chakula chochote, na alikuwa anaishi kwa robo kikombe ya maji ndani ya mwezi mzima. Hakuweza kula chochote, alikuwa anaishi kwa robo kikombe ya maji, na yenyewe alikuwa anakunywa kwa shida sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pindi nilipoenda nilimkuta anaandika wosia. Lazima niseme kile ambacho Mungu ametenda. Haleluya. Haleluya. Nilimkuta anaandika wosia. Wakati nilipomkuta nikachukua kile kikaratasi nikakiweka pembeni, halafu nikabandika mkono juu yake, nikaanza kumwombea. Baada ya kumwombea nikamwambia, Baba, Mungu alinifunulia miaka 3 iliyopita, uko kwenye stage unahubiri maelfu kwa maelfu ya watu, unahubiri Injili. Nikamwambia hakuna kuondoka mpaka kusudi la Bwana litimie. Haleluya.
Amen.
Ndani ya wiki moja tu alirecover, akawa ni mtu ambaye alikuwa anakula kila aina ya chakula. Alikuwa hawezi kutembea, amelala, akaanza kutembea na kukimbia ndani ya wiki moja. Nina kila sababu ya kumtukuza Bwana. Biblia inasema Daudi akiisha kulitimiza kusudi la Bwana akalala. Hakuna atakayeondoka bila kulitimiza kusudi la Bwana.
Yeah!
Ninamrudishia utukufu Mungu aliye hai.
Hallelujah.
Haleluya, haleluya.
Hakuna kulala bila kulitimiza kusudi la Bwana. Haleluya. Yaani umeandikiwa wosia, ungesema baba nenda kwa amani. Ndugu wamekuandikia wosia, mali zote chukua mwanangu. Kila akasema baba, kuna kitu hujakifanya bado, uondoki mpaka umehubiri Injili. Haleluya. Oh, hebu simama kwa miguu yako. Naziona message zinafurika kwenye simu yangu kama nimechokoza nyuki. Maana yake watu wanatendewa, maana yake Mungu anafanya mambo makubwa. Halo mokopoko sakata. Kuna mwingine anasema jamani, wenzangu, wenzangu, sikia neno la Bwana. Wafilipi 4:19 anasema na Mungu wangu atawajazeni kila mnachokihitaji kwa kadiri ya utajiri wake katika utukufu ndani ya Kristo Yesu. Haleluya, haleluya. Mungu wetu ni tajiri, kila unachohitaji kiko kwake. Mungu wetu ana vyote. Hebu anza tu kumshukuru. Leo hatuombi, Tunashangilia utajiri wa Mungu tuliye naye. Haleluya. Baba, asante. Naona message zimejaa hapa, watu wote wanakutukuza wewe Bwana, jinsi ulivyo tajiri. Ni tajiri wa miujiza, ni tajiri wa matendo makuu, ni tajiri wewe Mungu. Mwambie wewe Mungu ni tajiri. Mungu wewe ni tajiri. Wewe Mungu unavyo vyote, una kila kitu Baba. Sio kwamba umeshindwa kwa sababu sijapata hadi leo, sio kwamba sina, una. Nasema Mungu wetu ni tajiri. Lika moko poko sekita lobota na mandara. Na Paulo anasema Mungu wangu atawajazeni kila mnachokihitaji. Nakwambia kila unachokihitaji Mungu anakwenda kujaza. Alamandorota. Unakuja mwezi wa 8, unaitwa mwezi wa neema. Namba 8 ni namba ya neema. Nakwambia Mungu anacho kila kitu, anakwenda kukujaza. Kuna watu wanakwenda kujazwa. Oropoko sakata. Wafilipi 4:19 anasema Mungu wangu, Mungu wangu, Mungu tunayemwabudu usiku na mchana, Mungu huyu tunayemwita sio kwamba amelala. Tumesikia shuhuda baadhi tu, najua kuna wengi hapa, message zimefurika, kila mtu akinena yale Mungu ametenda, kila mtu akisema yale Mungu amefanya. Hakika hakika Mungu wetu ni tajiri. Aramandorobosa. Na Mungu wangu atawajazeni kila mnachokihitaji kwa kadiri ya utajiri wake. Nasema kwa kadiri ya utajiri wake, sio kwa kadiri ya mshahara wako, sio kwa kadiri ya madaktari walivyosema, kwa kadiri ya utajiri wake. Mungu ni tajiri wa afya, Mungu ni tajiri wa kila kitu. Mungu wangu, Mungu tunayemwabudu, Mungu wetu Jehova Yire, Jehova Nisi, anajaza, atawajaza. Endelea kushukuru, kuna vitu vinatolewa. Endelea kushukuru, kuna vitu vinaachiliwa. Katika shukurani, katika shukurani kuna mambo yanakamilishwa. Mungu, Mungu ripokosakata ni tajiri, ni tajiri likamakata, ana vyote, ana vyote. Wewe umepungukiwa katika afya yako, wewe ambaye huna ada kwa ajili ya watoto wako, wewe ambaye madeni yamekusonga kila kona, sikia habari njema leo, sikia habari njema. Na Mungu wangu atawajazeni kila mnachokihitaji, kila mnachokihitaji kwa kadiri ya utajiri wake. Nasema Mungu ni tajiri, ndiye aliyeiumba mbingu na nchi. Mungu ni tajiri, ndiye aliyeweka hewa. Mungu ni tajiri, vyote unavyoviona vimetoka kwake. Nasema atawajaza, atawajaza, atawajaza. Ni uhitaji gani ulionao? Nasema jaa rapakata. Ninaona mbingu zimeachia, malaika wanapanda na kushuka, malaika wanapanda na kushuka, malaika wanapanda na kushuka kwa ajili yako, kwa ajili yako, kwa ajili yako, kwa ajili yako. Hili ni neno lako asubuhi ya leo, hili ni neno lako ya kwamba Wafilipi 4:19, na Mungu wangu atawajazeni kila mnachokihitaji kwa kadiri ya utajiri wake katika utukufu ndani ya Kristo Yesu. Hakikisha uko ndani ya Kristo Yesu, usichomoke ndani yake. Nakwambia Mungu anakwenda kujaza, usichomoke ndani yake. Hakikisha uko ndani ya Kristo Yesu, uko ndani ya Kristo Yesu. La papa nokorobosa. Wengi hawajapokea kwa sababu walitoka wakaenda nje ya Kristo Yesu. Hakikisha umekaa ndani ya Kristo Yesu. Kuna utajiri, ijapo kawia, ingoje, inakuja hiyo baraka. Leo umeisikia kwa mwenzako, kesho itakuwa kwako. Na mandorobosa. Na Mungu wangu, na Mungu wangu awajazeni, awajazeni liko pokosa kwa kadiri ya utajiri wake. Mungu wetu ni tajiri, Mungu wetu ana kila kitu. Likapakata, jazwa, jazwa, rapakata lemete. Unachokihitaji, unachokihitaji, nakwambia Mungu anacho, Mungu anacho. Nasema Mungu anacho, acha kuwategemea eti huyu ndio tajiri wangu. Nasema wenzako, tajiri wetu ni Mungu. Ndio maana tunatamka vitu ambavyo Kibinadamu haviwezekani, mshahara wako hauwezi kulipa. Tunaye Mungu tajiri, tunaye Mungu ni tajiri. Alamando roho vimemshinda huyo unayemwita tajiri hapa duniani. Yuko Bwana, yuko Bwana. Unachotakiwa ni kukaa ndani yake, ni kukaa ndani yake, ni kukaa ndani yake. Wewe uliyeko nje, njoo ndani ya Yesu, njoo ndani ya Yesu. Mkikaa ndani yangu na neno langu likikaa ndani yenu, nasema ombeni lolote mtapewa, ombeni lolote mtapewa. Ni kwa wale walio ndani ya Yesu. Ndani ya Yesu kuna vyovyote. I tell you, ndani ya Yesu kuna kila kitu. Wewe ambaye uko nje ya Yesu, fanya bidii, fanya bidii kukaa ndani ya Yesu. Onorobokobokosa limakata nesepete. Leo nauambia ulimwengu, nauambia ulimwengu lipokosaka, na Mungu wangu atawajazeni kila mnachohitaji kwa kadiri ya utajiri wake. Nakwambia Mungu ni tajiri katika utukufu ndani ya Kristo Yesu, ndani ya Kristo Yesu, ndani ya Kristo Yesu. Nakwambia hujapotea. Wewe ambaye umeamua kukaa ndani ya huyu Yesu, nakwambia wewe ambaye umeamua kukaa ndani ya Yesu, acha wakudharau leo, acha wakutukane leo, kesho watajua ulimchagua nani. Nakwambia leo unapong'ang'ana ndani ya Kristo, lapa. Kuna mama mmoja ameamua kulala kanisani, akasema haijalishi, nitalala kanisani mpaka nione Mungu akinivutia haya madeni. Nasema mama, hujakosea, hujakosea, hujakosea. Kaa ndani ya Yesu, kaa ndani ya Yesu, kaa ndani ya Yesu, kaa ndani ya Yesu. Majibu yako yako huku. Kuna mtu anaisikia sauti hii, anataka anywe sumu, anataka ajinyonge. Nasema njoo ndani ya Yesu, kuna utajiri, kuna utajiri wa kukuvusha mpaka ufike pale ambapo maono yako yanaona, pale ambapo maono yako yanaona, utafika ukikaa ndani ya Yesu. Ripokosa zapanando otonomokodaba. Wengine wanatafuta utajiri kwa mafrimasoni, wengine wanaenda kwa waganga wa kienyeji. Nasema no, njoo ndani ya Yesu, yupo, kuna utajiri. Mungu wetu ni tajiri, Mungu wetu ni mtajiri, sio Mungu wa masikini. Nasema ndani yake kuna utajiri. Lipokosakata indorobosakatata. Na Mungu wangu awajazeni kila mnachohitaji, kila mnachohitaji. Nyinyi mlio ndani ya Kristo, sikieni ujumbe ya kwamba Mungu atawajazeni. Nasema atawajazeni, sio kuleta kidogo. Nasema anajaza, anajaza, anajaza. Hilo duka inakwenda kujazwa, hiyo nyumba inakwenda kujazwa, huo mshahara unakwenda kujazwa. Nasema Mungu tunayemwabudu, nasema akisema ni hakika. Rapatanazo ribokotanakata. Asante Bwana, asante Alfa na Omega, asante Bwana wa mabwana. Orobokotateteteta orobokotatetete ondorobokopokoseketeninda lomondorosa. Asante Bwana wa mabwana. Hebu mshangilie Bwana, shangilie Bwana, shangilie Alfa na Omega, shangilia wa kwanza na wa mwisho. Ropokosakatata. Shangilia Alfa na Omega, mshangilie Mungu wa miungu, shangilia Alfa na Omega. Sema najazwa, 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 najazwa kwa kadiri ya utajiri wa Mungu, kwa kadiri ya utajiri wa Mungu, kwa kadiri ya utajiri wa Mungu. Nasema kwa kadiri ya utajiri wa Mungu, kwa kadiri ya utajiri wa Mungu, maadamu niko ndani ya Yesu. Haleluya, shangilie Bwana. Kuna watu wako nje ya Yesu, wanatamani wajiunge, waingie ndani ya Yesu. Sema Bwana Yesu, ninakupokea uwe Bwana na Mwokozi wangu, namkataa shetani na mambo yake yote.
Kuanzia leo ninaingia ndani ya Yesu, nipate huo utajiri ambao Mungu ameuandaa kwa ajili yangu. Amen. Shangilie Bwana. Baba Mtakatifu, Mungu mwaminifu, umesema sasa na atukuzwe Mungu Baba yetu milele na milele. Mungu nakwenda kutukuzwa kwa sababu watoto wako wanakwenda kujazwa baraka zako. Mungu, kila mmoja aliyekuja mahali hapa, inawezekana na uhitaji huu na ule, lakini neema yako iende pamoja na mkono wako wenye nguvu simwache. Mungu mwaminifu, Mungu wa rehema na neema, kila mmoja anapotoka neema yako ikaende pamoja naye. Mlinde, muongoze, mtetee, mpiganie katika kila hali, kwa jina lako Yesu Kristo wa Nazareti. Neema yako iende pamoja na watoto wako. Neema yako iende pamoja na watoto wako. Ribo kopoko sekete nikilimindo odonomoko sakata. Kila mmoja akauone utajiri wako. Kila mmoja akauone utajiri wako. Umfunulie wazi wazi, akutane na huo utajiri. Sijui ni mhitaji katika eneo gani, lakini Mungu ukamuonyesha kwamba wewe ni tajiri. Roboko seketenina. Mungu kajifunue kwake kwa namna nyingine. Nimemuona Mungu tajiri. Oh, ramakata. Agano la Kale, kila Mungu alivyojifunua ndivyo alivyomtaja jina lake. Nakwambia leo unakwenda kukutana na Mungu tajiri. Nasema leo unakwenda kukutana na Mungu tajiri. Lipokosakata. Labda ulikutana na Mungu aponyaye akamwita Jehova Yire. Alikutana na Mungu mchungaji wake akamwita Jehova Roi. Leo tutasema Jehova tajiri. Haleluya, haleluya. Mungu anakwenda kukushangaza leo. Utakutana na Mungu tajiri. Mungu tajiri, Mungu tajiri anakwenda kuwashangaza watu katika uchumi wao. Atakujaza hiyo mifuko, atajaza hizo baraka zako, zinakwenda kujaa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba, bariki hata matoleo yetu. Bariki Mungu mwaminifu katika jina la Yesu. Wanaotoa sadaka zao kwa ajili ya huduma za hapa kanisani, wanaotoa sadaka zao kwa ajili ya Shalom Partners, wanaotoa sadaka zao kwa ajili ya huduma ya umishonari ambazo tunazifanya kwa utukufu wako. Oh, tunapokwenda Muheza tarehe 8, neema yako ikawe juu ya watoto wako. Kila mmoja afanye jinsi Roho wa Bwana anavyomuongoza katika jina lako Yesu. Hizi baraka zikawe juu yao kwa utukufu wako, ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen. Ubarikiwe na Bwana. Karibu kwa ajili ya matoleo na huduma za mtu mmoja mmoja.